Juma Lokole atokwa na povu zito, amepaniki kweli kweli na kujikuta ameshindwa kabisa kuyavumilia haya yanayoendelea kuyashuhudia, zaidi zile posti ambazo Harmonize alizishare kupitia kwenye Instagram page yake, lakini pia hata Kajala ndiye yeye wa kwanza kuposti ile video akiwa gym, baadaye Harmonize akamalizia bana zile za chumbani kabisa. Mambo haya bana yameenda kumuumiza Juma Lokole kule alipo na kujikuta hasira zake zote zikiishia kwa Kajala, akimtolea maneno mazito kweli kweli ya shombo, yani ni balaa tupu. Anamwambia eti ana mwili mkubwa lakini akili kaa kisoda. Can you imagine? Unamwambia binadamu mwenzako hivyo, lakini huwa inatokeaga endapo kikwazwa, na kila mmoja anafahamu kwamba Juma Lokole hakufurahishwa kabisa na hili jambo la Kajala kurudi kwa Harmonize, kwa sababu kwake aliona ni kama usaliti, kwa sababu hao watu mara ya kwanza walivyotoka kwa Harmonize walihamia WCB na yeye ndiye aliwapokea na kujiita na yeye ni mwanafamilia wa Kajala, ama ni tuseme ni msemaji wa ile familia ya Masanja ama Kajala, na akawa anajiita anko wake Paula. Lakini mambo yalivyobadilika, alikasirika na aliumbuka kweli kweli. Kila mmoja akawa anamwambia tulikwambia wewe ulikuwa unajinadi sana, haujui kama mapenzi ni upofu, haujui kama mapenzi huwa yasikii chochote. Kwa hiyo mambo yakawa mengi kweli kweli. Sasa katika hili unakumbuka hata Aunty Ezekiel alicomment pale akasema hatimaye, na maana hata yeye pia hakuwa akiamini haya yote ambayo yanaendelea, watu kuzungumza kwamba Kajala amerudi kwa Harmonize, mpaka zile picha za chumbani kabisa za wenyewe usiku wa jana zilivyopostiwa, ndipo akasema la, kumbe ndivyo mambo yalivyo. Sasa hiki kitu bana kimemkwaza Juma Lokole, ambaye mapema kabisa nilikuletea story yake nikakwambia namna ambavyo amevujisha siri, akatuambia kwamba pete ya Harmonize na Kajala, ama Kajala atavishwa pete siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 6. Sasa mara tu baada ya hizo picha kupostiwa, Juma Lokole akaenda kwenye Instagram page yake, yani hakuamini, akacheka sana, akaandika akasema, maskini we dada anazalilika bila kujijua. Yes, ameandika hivi kwamba dada anadhalilika bila kujijua. Kwenye caption akaandika, mtanielewa siku za usoni, kubwa jinga kabisa, anachowaza kupaka marangi tu kichwani. Unaona? Yani huu ni ujumbe kabisa kwenda kwa Kajala kwamba yani anachokiwaza ni kupakapaka tu marangi kichwani, kubwa zima linadhalilika, yani anadhalilika mwenyewe bila kujijua. Unajua kila Juma Lokole namtuma kwamba huyu Kajala kwa sasa hivi anatumiwa tu na Harmonize, wala sio kwa lengo la kumfanya kuwa mke kweli ama kuishi naye katika maisha yake yote ya baadaye. Yani anaona kabisa huu ni mchezo ambao Harmonize ameupanga ili mradi kuwakomoa wale WCB na kadhalika. Kwa Juma Lokole yani hajalipokea vizuri, yani hajalipokea kabisa hili jambo na kulipa baraka. Mara nyingi sana akizungumzia anasema tutaona na ipo siku mtakuja kuniambia kweli Juma Lokole alisema. Kwa hata haya alivyoona usiku jana, kwa kweli alishtuka na hakuweza kabisa kuvumilia, akaenda kuandika haya akasema mtanielewa siku za usoni. Kubwa jinga kabisa, yani amemuita Kajala kubwa jinga, Kajala kaitwa kubwa jinga, anachokiwaza ni kupaka tu marangi kichwani. Kajala ameweka brichi kwenye kichwa chake kule. Kwa hiyo ndio hivyo, ndo anamwambia anachokiwaza ni hiki. Hakuishia hapo, Juma Lokole aliweza kushare picha nyingine ambayo inamuonyesha kama anatazama zile picha kwa makini kabisa, yani haamini anachokiona, zile picha ambazo Harmonize yuko na Kajala alafu wote kwa juu ni kama hawana nguo hivi. Juma Lokole akaandika mwili mkubwa akili kisoda na nywele zake kama mcheza show wa Defao. Msio. Yani aliandika hivyo kwamba Kajala na mwili mkubwa lakini akili kisoda na nywele zake zile kama mcheza show wa Defao, alafu akasonya hapa, unaona. Kwa ni dhahiri kabisa kwamba amekasirishwa na yeye hasira zake hawezi kuzimalizia kwa Harmonize bali kwa Kajala, kwa sababu ndiye aliyemkwaza zaidi. Mimi nilikuwa upande wako afu unakuja kunisaliti bila hata taarifa. Sasa watu wengi sana wamemtolea povu Juma Lokole, wamemwambia na utazidi kuumbuliwa, utazidi kupigwa za uso wewe mpaka uache kufuatilia mahusiano ya watu. Kwani ni lazima udili nayo? Mbona mambo kama hayo huwa yanatokea? Na wapenzi wakigombana sio kwamba watu kuja kupatana baadaye. Kwa hiyo hata hukutakiwa kushabikia vile, kwa sababu mwisho wa siku ndo hivyo umeumbuka mwenyewe pasi na kujua. Kwa wengi sana wamemchamba na mwambia waacha maisha ya watu yatakushinda.
Huyu hapa anamwambia yani hayo yanakutokea Lokole, bora uwe unamsema mtoto wa kiume basi, wa kike kwani we shida yako nini kaka, mbona ueleweki ndugu yangu? Watu anavyomsema hivi Juma Lokole anavyomsema hivi Kajala, watu wanafikiria pengine naye alikuwa na jambo na Kajala ndo maana ameumizwa. Sasa mahusiano yake yani amsema yeye Kajala kwa nini? Basi angemsema Harmonize na sio Kajala. Wengine akamwambia utakufa kwa pressure. Huyu anasema wacha ale maisha yakimshinda basi sio riziki. Mwingine akamwambia tulia, dawa ikuingie vizuri. Anamwambia huyu Juma Lokole atulie ili dawa imuingie vizuri. Huyu anasema ila Zari mwenye 45 yake yuko sawa, pole mwanakamati. Amwambia Yesu huwa anamtetea sana Zari kwamba yeye yuko sawa na vile vibenteni vyake kule, ila Kajala ndo anakosea. Huyu anasema sasa hii picha tu sasa hii picha tu nywele kama hivyo. Mwingine alicomment hapa akasema unatamani kusema ile sura ni ya Kajala mwili wa mashalavo wameedit, lakini ndo uwezi na hamna kitu utafanya kwa kweli. Wewe anasema maneno yako ndo udhaifu wako, kaoshe. Jamani. Mwingine akasema pambana na hali yako, achana na Kajala wewe. Wanasema kwani wana muda basi, nawapa miezi miwili tu, kama bado watakuwa pamoja nafuta Instagram yangu. Kwa hiyo huyu naye ni haters, anaombea mabaya mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize. Anamwambia Juma limekushuka shu na virasta vyako kama nshuka mchanga. Jamani, anasema penzi apewe Konde Boy, moyo umuume Juma. Inaitwaje hii kitaalam? Mwingine akasema bora tukae kimya tu Juma, tusubiri matokeo ndiyo tutachamba. Wewe anasema unataka aende wapi? Bongo Movie ngumu kama mshipi, bora ahifadhiwe mjini pagumu. Kwa wengi sana. Mwingine akamwambia utanyooka, akamsonya akasema bado tulia, dawa ikuingie, unateseka na penzi la mtu. Lo, wewe ni mwanaume toleo la ngapi kwani? Kwa wengi wamemchamba Juma hapa, anamwambia umepaniki kijana, acha makasiriko, mapenzi hayaingiliwi. Kuna hii nyingine huko nikaona na comment ya Stan Bakora. Stan Bakora ambaye alilipigania sana hili penzi. Alimwambia Juma Lokole, akamwambia maneno ya mkosaji, acha penzi la kweli liongee wewe, jifunze kukaa kimya. Jamani, Stan Bakora alimwambia hayo yote ni maneno ya mkosaji, hebu acha penzi liongee, acha wenyewe wazungumze kwa lugha yao ya kimapenzi na ujifunze kukaa kimya. Aristote alimcheka sana Juma Lokole, lakini huyu mwingine akasema mtoto wa kiume fanya kazi za kiume, akamwambia Juma Lokole hivyo. Huyu mwingine akamwambia Juma, tafuta pesa, mwanamke anarudishwa kwa renji. Aise, aha, kwa kweli mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni mazito. Haya ndiyo yanayoendelea, yamemuumiza kweli kweli Juma Lokole. Akiona hivi vitu moyo kule unapasuka, anazidi kuona kwamba yani anashindwa sasa, yale maneno yake aliyoyasema ni kama ushahidi sasa unakuwa unapotea, kwa sababu mtu unaposema kwamba tutaona tutaona, alafu kila unavyozidi siku zinavyozidi kusogea hauoni ama hawaumbuki watu, unaona kabisa kwamba ni wewe ndiye ambaye unaumbuka, na ndio maana anapata shida kweli kweli na kuendelea kutokuonyesha ile hali ya kutoshindwa, licha ya kwamba ya wao wanaendeleza kuposti kila aina ya jambo kila siku. Kwa kweli zile za jana usiku ni kubwa kuliko. Hapo ndipo wengi wameweza kuamini kwamba hawa watu wako pamoja. Mambo ni bulbul, mambo ni moto kweli kweli. Na wewe unaumia ukiwa wapi? Juma Lokole anamwambia Kajala, mwili mkubwa akili kaki soda, kazi yake ni kupaka rangi tu kichwani. Hayo yote ni maneno ya mkosaji kwa maneno yake Stan Bakora. Achilia komenti yako hapo niambie kwa mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.